We Yuni. Hebu njoo mara moja.
Shoga yangu, mbona niita hivyo kwema?
Mbona kama unanichanganya shoga yangu? Maana asubuhi umepita hapa hata hujasuka. Sasa hivi umerudi umedamshi. Kwani umenihama shoga yangu? Au labda tuna ugomvi mimi sijui.
Tuna ugomvi wapi shoga yangu? Yaani ofa iliyokupo kwa Mapi, hata ungekuwa wewe usingekataa. Nywele tunazosuka hapa 30,000, 40,000, 50,000, 60,000, kwa Mapi 5,000. Upo shoga yangu. Nywele zenyewe nilizosuka hapa 5,000. Ungekuwa ungekataa?
Hebu kwanza, maana hapo kwenye ofa kama unanichanganya, kwa hiyo hizo nywele umesuka 5,000. Yaani Mama P kwa pesa gani alizonazo mpaka wasuke hizo nywele 5,000? Yaani awape ofa watu wote kwa pesa gani mama nanuka njaa tupu? Hebu acha bwana kunitania, wewe sema tu umenihama.
Shoga yangu, watu wana mipango yao mjini. Huwezi kujua. Mtaa mzima wanajua shoga yangu. Na sio ofa ya siku moja shoga yangu. Tumetangazwa miezi hii mitatu. Upo mama?
Ah.
Shoga yangu kimekulamba pole. Mimi naondoka zangu.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo.
Tutaonana.
Jamani, msione nalewa,
Kwa hiyo wewe, mimi muda wote nakusubiria ofisini, kumbe wewe upo ofisi nyingine unafanya kazi. Wewe ushawahi kuona wapi mfanyakazi anafanya kazi ofisi mbili tofauti? Hebu twende huko usinichanganye.
Samahani bosi wangu, mimi kwako nishaacha kazi. Sasa hivi nipo kwa bosi wangu mpya.
Ha? Kwa hiyo unaacha kazi kwa ajili ya ofa ya siku moja, si ndio?
So hivyo sasa shoga yangu, wewe kwako unanipa 10,000. Mimi huko nimeidiwa 50,000. Haya ungepo kuweza kuachia hela.
Kwa hiyo tamaa ndo inakusumbua.
So Thomas shoga yangu, lakini ndio hivyo.
Halafu Mapi sijapenda. Masuala ya kupata sponsor siku moja tukaanza kuchukuliana wafanyakazi sitaki. Wewe ungekuwa unamtaka huyu ulishindwa hata kunipigia simu. Na hii tabia ya kushusha bei Mama P tunaharibiana. Wewe nywele 30,000 ushaona wapi inasukwa kwa 2,000 sijui 5,000? Tunaharibiana biashara. Sijapenda kabisa. Ungekuwa na ustaarabu kwa nini usinipigie simu?
Umemaliza? Nisikilize kisungula tope. Nakuona unafika kwenye ofisi za watu unachonga. Unajikuta nani mjini hapa? Mara yani kama unaona umeishiwa wewe wateja ofisini kwako, jaribu kutumia njia nyingine. So unakuja unabwabwaja bwabwaja tu hapa, nimekaa na kusikiliza unapiga kelele. Dada, kuwa na heshima kwenye ofisi za watu. Sijui unanielewa? Ukiwa unakuja kwenye ofisi za watu, jitahidi uwe mstaarabu. Alafu kuhusu swala la bei, nalipanga mimi. So unazungumzia tu maswala ya masponsa. Kama ni rahisi tafuta wako. Mjini kila mtu ana mishe zake. Kama wewe umezoea ndumba, sio kila mtu hivyo. Upo? Unaonekana umepagaa sana eh? Wewe mvipi wewe? Emsepa kwenye ofisi yangu bwana, sio unanijazia nzi tu hapa.
Au sio? Inatakiwa ujue kitu kimoja. Hii ni dunia na dunia inazunguka.
Dada, pole. Ai.
nalewa. Sinywi mitungi Kwa sifa yanayonifelisha ndo chanzo. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo.
Mke wangu. Mke wangu.
Nini bwana, si ulale.
Muda wa mke wangu, si unajua tena nimekumisi mwenzio tena.
Watu wengine mkoje hivi? Nikwambie vipi, sijisikii, yani sijisikii vizuri, naumwa.
Sawa, mimi nimekumisi. Yaani namu na wewe mke wangu tena muda mzuri wa kunipa mahaba yako mke wangu. Mke wangu nakuomba kidogo tu.
Sasa kimoja vipi jamani, hivi mtu akikwambia naumwa uelewe? Au unataka basi nifie, ufie juu haya basi njoo ufanye. Njoo.
Mke wangu usinifanyie hivyo kwa hasira. Alafu siku hizi umebadilika, unalala na midela. Wewe toka lini ukalala na mtraki hivi? Unalala na mtraki kitandani unafuta nini?
Kwa wewe huoni mbu, huoni mbu? Nilale na track, nilale na nini, si ni mimi?
Sasa mke wangu mbona unakuwa mkali kati ya mambo ya chumbani?
Ndio nasemaje sasa sijisikii. Siku nikijisikia si nitakupa. Na kama una hamu sana basi nenda kanunue hata malaya. Si shilingi 2000 tu unapata kimoja tena na nusu.
Yaani mimi tena nikanue malaya mke wangu. Kweli mke wangu upo na umejaliwa kila kitu, angalia. Angalia. Umomboke ukiolewa shariti chupi juu ya kamba.
Ukichoka kubwa talala.
Mke wangu.
Aise, na ukiendelea kunisumbua nitaondoka nikalale kwa wifi. Sijui unanielewa?
Sasa mke wangu
Bwana hebu niache.
na Mwarabu na nguo.
Jamani, karibu za siku.
Safi za hapa.
Mbona kimya kimya kwema?
Ah, nimeona nikufanyie surprise.
Shemeji ya jambo.
Tutaongea.
Haya mama, karibu. Sio mchezo.
Ngoma.
Be.
Nje vipi? Mambo vipi dada?
Ish.
Sawa, sasa nenda mishemishe.
Haya, kazi njema.
Baadaye mke wangu.
Haya, mwanangu, kazi njema.
Poa poa sister. Baadaye.
Penda pia mume wangu.
Okay baby.
Sema nini Kete? Ujue mimi nimekumisi kinoma.
Yaani nishindi mimi mwenzio nimekumisi baya. Unajua miaka mingi tangu uolewe, tangu niolewe hatujaonana tena.
Asa sikia. Mimi sijamisi kukuona.
Jamani.
Nimemisi utamu wako.
Hivi kumbe hujaacha? Yaani mimi mwenzio nilijua ukiolewa basi utaacha huo ujinga wako. Kwa hiyo bado tu unaendelea na mambo yako ya kipuuzi.
Sio kirahisi hivi.
Unajiendekeza. Mbona mimi mwenzio nimeacha, yaani nimeshasahau kabisa.
Oya sikia, unanipa utamu unipe. Fanya juu chini, lazima unipe mzigo.
Usinichanganye sasa hivi.
Mtoto alijui analetea madharau eh. Ngoja sasa. Sema leo nimeenjoy sana. Nimeenjoy sana mchumba wangu.
Wewe koma wewe. Nani mchumba wako? Mimi wifi yako usijisahaulishe ujue. Alafu na hiki kilichotokea iwe mwanzo na mwisho kabisa. Yaani leo nimefanya tu kwa bahati mbaya kwa kuwa nakuheshimu. Ila siku nyingine haiwezi kujitokeza. Muone kwanza.
Mba. Penda sana huyu mtoto. Fulani amazing.
Unajua nini wifi? Unajua nakaribia mwezi sasa hivi tangu uje. Mimi naona sasa muda wa kuondoka umefika. Ni bora ukaenda nyumbani kwenu kwa sababu wewe una kwenu. Naona kabisa kadri unavyozidi kukaa hapa, mimi ndoa yangu ndio inavyozidi kuwa matatani. Kwa hiyo naomba uondoke uende nyumbani kwenu. Uniache na mji wangu.
Yaani hapa aondoki mtu. Akitoki kitu chochote hapa.
Unamaanisha nini kusema ndio umeshafika?
Huyo unayemwona mume wako, umesahau kuwa ni kakangu. Kama nilikuwa na uwezo wa kuwaunganisha, na uwezo wa kuwasambaratisha pia.
Gani? Sasa sikiliza basi. Kama kuna kosa lolote mimi nimekufanyia mke wangu, mimi naomba unisamehe. Please nakuomba mke wangu.
Hamna mume wangu. Hata hujanikosea mume wangu.
Ndio.
Lakini mimi ndo nimekukosea kwa sababu kila nikijaribu kuacha hiki kitu mimi najikuta nafanya tu. Yaani natamani niache lakini najikuta nafanya tu. Kwa hiyo mume wangu naomba unisamehe.
Sasa mke wangu unanichanganya. Mimi hujanifanyia kosa lolote, alafu mimi mbona amani tu. Amani ipo nyingi tu, kuwa na amani mke wangu. Hamna kosa lolote ambalo umenifanyia. Umesikia mke wangu?
Mume wangu mimi nimekukosea. Kwa sababu mume wangu
Kwa sababu nini mbona usemi? Sema basi. Sema basi mke wangu, nini tatizo?
Oya. Choro. Ndio tuongee.
Hapo sister. Nakuja basi sawa. Naomba nikirudi.
Chapu basi.
Sasa nakuja. Nikirudi tunaomba uniambie. Nini tena dada?
Ndio tuongee private.
Private.
ulichoniitia.
Ulikuwa unataka umwambie nini kakangu?
Nilikuwa nataka nimwambie kila kitu. Unajua nimechoka na huu shetani. Nilitaka nimwambie ili niepukane na haya mambo. Nataka kuwa huru. Hivi unajua tunachokifanya ni kitu kibaya sana.
Au sio?
Yeah, unajua madhara yake. Hebu jiulize wewe umeolewa una mwaka wangapi? Mwaka wa 3. Mary, huna mtoto, huna nini? Mimi sina mtoto. Kila siku mume wangu analalamika kwenye ndoa anataka mtoto.
Nikwambia nataka mtoto.
Sawa, wewe hutaki mtoto ila mimi namtaka. Ndio maana nakwambia sihitaji haya mambo. Naomba uniache. Yaani naomba tuache haya mambo. Sijui unanielewa Mary?
Sikia nikwambie. Usijifanye msafi kihivyo. Au unahisi sina kumbukumbu zako? Kipindi uko chuo ulipokuwa unaingiliwa kinyume na maumbile.
Sawa, sikatai nimefanya hiyo michezo. Lakini nimefanya kipindi kile, kipindi cha ujana nikiwa sijielewi. Sijui unanielewa? Lakini mbona hata wewe ulifanya? Uliwahi kusikia au kuona kuna mtu yoyote nimemwambia kuhusu mambo yako?
Calm down. Sikia nikwambie. Mimi nipo tayari kuishi na wewe kama kakaangu atakuacha, na nitakupa kila kitu.
Hebu achana na mimi bwana. Wifi.
Nabe.
Kwanza naomba nikuombe samahani kwa kilichotokea asubuhi.
Sijali.
Kwa sababu mimi sikukusudia kabisa kukuchapa kile kibao. Lakini wifi, mimi nataka nikuulize kitu kimoja.
Ndiyo.
Kama kweli ulikuwa unanipenda kama unavyodai, kwa nini ulinishawishi mimi niolewe na kakaako? Tena wewe ndio ulikuwa mstari wa mbele kabisa kuniambia niolewe na kakaako. Hadi harusi ukasimamia kila kitu. Kwani mimi nilikuwa na mpango wa kuolewa?
Nilifanya hivyo kwa ajili ya furaha ya kakaangu. Kakaangu alinibembeleza sana ili akuoe. Na niliamini nikifanya hivyo nitakusahau. Na ndio maana mimi pia nikaamua niolewe. Nimejitahidi sana kukusahau lakini nimeshindwa. Nimetembea na wanawake wengi wengi, lakini bado hakuna aliyekufikia. Na matokeo yake nimeishia kufumaniwa na mwisho nikapewa talaka.
Nimekuja kukamilisha hazina yangu. Nimebakisha hawa watatu.
Mwanangu. Za asubuhi mwanangu. Hadija mwanangu, sina kusalimia. Za asubuhi mwanangu.
Mume wangu, umeniita hapa afu ongee chochote. Na sio
Nyamaza! Kibiriti fitini mkubwa wewe. Usiyekuwa na akili wala wakili. Wewe kumdharau mama yangu mimi? Inawezekana vipi mama yangu mzazi aliyenibeba tumboni miezi 9 anakuja na kusalimia unashindwa kuitikia hata salamu yake? Unamdharau mama yangu mimi, si ndio? Ikiwa unamdharau mama yangu mimi, wewe unaweza kuniheshimu mimi?
nisikize nikwambie mume wangu. Sio kwamba mimi simheshimu mama yako au sio kwamba mimi simpendi mama yako, ila ni kuna vitu ambavyo wewe hujui. Na ukiniambia hivyo unanikosea. Mimi ni mkeo mume wangu.
Ina maana mama yangu hana akili, si ndio? Ina maana mama yangu anakusingizia wewe, si ndio?
Sijamaanisha hivyo. Yaani haya matatizo yote yanayotokea mume wangu chanzo ni mama yako.
Matatizo yote yanayoendelea humu ndani chanzo ni mama yangu.
Mama yako ndo ananilia mimi watoto wangu.
Siwezi kuendelea kufumbatia mti ambao una miiba mikali aliyokuwa naumia mimi. Mama, wewe sio binadamu wa kawaida.
Wewe unamaanisha nini? Mbona sikuelewi? Una maana gani?
Ulidhani mimi sitotambua mambo yako unayofanya?
Nini?
Hivi unajisikiaje unavyonitafunia watoto wangu?
Mimi mchawi? Hivi unajisikia unachoongea wewe? Au unajua unaongea na nani hapa? Koma! Koma! Mimi ni mama yako. Si hujui uchawi na sijaifanya uchawi. Umenisikia?
Kuna vielelezo vyote na ushahidi tosha kwamba inathibitisha kwamba wewe ni mchawi mama. Na hata taswira ya nchi ikikutazama inakutambua wazi kwamba wewe ni mshirikina. Machoni ni kama mtu, lakini kumbe wewe ni nyoka tena mwenye sumu kali. Watoto wangu mimi, kila siku nahangaika na mke wangu mimi, na wewe ndio ni kipaumbele ambao tunapambana kuweza kujua namna gani ya kufanya mpaka mke wangu aweze kujifungua salama. Lakini kumbe wewe ndio mtu ambaye unachangia kula watoto wangu mama.
Ya Rabbi. Ya Rabbi. Kama kweli mimi naujua uchawi, basi Mwenyezi Mungu anipe adhabu yoyote mwanangu. Lakini kama si hujui, unanivisha joa ambalo sio langu mwanangu mimi. Hakika Mungu atanilipia.
Hadija, kwa nini usiseme ukweli?
Yaani mimi tena niseme ukweli au mama ndio aseme ukweli? Yeye ndio aseme ukweli, kwa nini ananilia watoto wangu?
Ndio unavyoamini wewe.
Namuona pia.
James, ukweli ni kwamba mama yako hahusiki na chochote. Mkeo anajua kila kitu. Hadija, unakumbuka au nikukumbushe? Iko hivi, huyu mkeo kipindi ambacho anaweka masuala ya ujauzito, maana ana shida ya uzazi, kuna sehemu alienda akaweka nadhiri kwa mimi Hadija nikifanikiwa kuna nitafanya 1 2 3, lakini mara tu baada ya kufanikiwa hakufanya chochote. Sasa ile nadhiri ndio ambayo inasumbua sasa hivi. Mizimu wanachokifanya wanatumia tu sura ya mama kutimiza matakwa yao, lakini shida na chanzo cha haya yote ni huyu Hadija.